Shekhe, ilikuwa tunaangalia, nilikuuliza katika ndoa za wanawake ambao sasa hivi nalalamikiwa wanaume wa Kiislamu kwamba wanaobana sana wanawake na kuweza kuoa wanawake wanne, wakati mwanamke hali yake, mwanamke hawezi kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja, lakini mwanamke anaolewa wanawake, anakaa na wanawake wenzake wanne. Sasa umeniambia katika enzi zilizopita kwamba mwanaume alikuwa na uwezo wa kumiliki wanawake wa zaidi ya 10 na zaidi, na hili nimeweza kulishuhudia hata baadhi mpaka sasa hivi jijini kwetu, hata Tanzania bado lipo, sababu moja ambayo mimi namfahamu nilimwacha akiwa anamiliki wanawake 7. Sasa hawa sijui ndio nikuuliza, je, walikuwa na wana kimila au dini ambazo wao walikuwa wanazifuata ndio walikuwa zinawaruhusu swala hilo?
Tunasema wote hawa wanaofanya wanafanya ama kutokana na mila na dasturi zao, ama wanafanya kutokana na raghba na mapenzi yao kwa sababu ya uwezo walionao. Lakini sehemu kubwa ya watu wanaomiliki mke zaidi ya mmoja au wanawake zaidi ya wanne, watano, sita, haya yanaongozwa na mila na dasturi zao. Lakini tunasema mwanadamu
Naam.
ni kiumbe kama walivyo viumbe wengine.
Naam.
Takwimu zinaonyesha kwa dunia nzima, ukifuatilia utaikuta idadi ya wanaume ni ndogo kuliko idadi ya wanawake.
Sasa.
Lakini katika majukumu ya maisha wanaume wanakumbwa na mambo mengi sana.
Naam.
Ukifuatilia kwa makini, dunia hii imekuwa katika vita vya namna mbalimbali.
Naam.
Asilimia ya askari wanaume ndiyo kubwa zaidi kuliko asilimia ya askari wanawake, na bila shaka hao ndio wanaokufa vitani.
Naam. Naam.
Wakifa vitani, wanawaacha wake na watoto wao huko nyuma. Ukiachilia mbali kuwa idadi yao ni ndogo kuliko ya wanawake, lakini wao ndio katika kazi za hatari zinazopoteza maisha, wao ndo wako kwa kiwango kikubwa.
Naam.
Kwa hivyo wanapoteza maisha zaidi kuliko wanawake. Hili jambo linafanya ombwe, nafasi kubwa inazidi kujitokeza kwa idadi kati ya wanawake na wanaume. Lakini pia uwezekano wa mahitaji ya kimaumbile. Mwanaume mmoja anaweza kuwapa watoto kwa mwaka mmoja wanawake wanne bila ya tatizo lolote, na wala yeye asihisi kama kuna kazi kafanya.
Naam. Naam.
Lakini mwanamke mmoja hawezi kuwapa wanaume wanne kila mtoto kwa mwaka huo mmoja. Hili ni tatizo au ni jambo la kimaumbile ambalo lipo. Na katika kuzingatia haya, ili na kukidhi haja ya mahitaji ya kimaisha, tunafahamu kwamba mwanamume anamhitaji zaidi mwanamke kimapenzi, lakini mwanamke anamhitaji zaidi mwanaume kimaisha. Katika msingi huu, hata ukienda kwenye wanyama, ukitaka kuku waishi vizuri watulie, kila jogoo moja usimpe chini ya makoo 5.
Naam. Ah.
Itakuwa vita kati ya jogoo na jogoo imepungua.
Ajabu mwingine.
Lakini wakiwa makoo 4, majogoo wawili, wale kuku watapigana kila siku.
Naam.
Na wanasema hasa maximum jogoo mmoja mpe makoo 5, makoo 10, huyo atatulia na kutakuwa hakuna budha.
Naam. Naam.
Sasa haya ni maumbile, haya ni maumbile kwa viumbe wote.
Ni maombi.
Kinachokataa kuangaliwa hapa ni kuangalia majukumu ya kila mmoja katika maisha. Mwanamke ana majukumu gani na mwanamume ana majukumu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala alimruhusu mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja kwa ajili ya kukidhi haja hii inayoweza kujitokeza, kwa sababu bila ya kufanya hivyo, maana yake kutakuwa na wanawake wengi wasiokuwa na waume.
Naam.
Maana yake watalazimika wachukue wanaume za watu badala ya kuwawekea mlango wa kisheria unaoweza kuwaruhusu kuingia katika ndoa ya halali na kukidhi haja zao za kimaumbile na haja za kimaisha. Kwa hivyo ukiliangalia ili katika uhalisia wake utaona kwa kweli kulikuwa kuna haja kubwa sana. Na wewe utaona pia vile vile wako hapa duniani watu ambao wamejaribu kukinzana na hii hali, wamewaziwia wanaume kutooa kwa misingi ya dasturi walizojiwekea, wakawaziwia wanawake kuolewa kwa misingi ya dasturi walizojiwekea.
Naam. Naam.
Sasa hivi tunashuhudia kesi kila mahali ya matatizo ya namna hii.
Naam. Naam.
Hii ni kupingana na kanuni ya maumbile aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa kawaida aliyetengeneza gari ndiye aliye na wajibu wa kusema gari hii itatumia nishati gani ya mafuta, itatumia petroli au dizeli.
Naam.
Aliyetuumba sisi wanadamu ndiye aliye na haki ya kusema mahitaji ya mwanadamu ya wa kiume yako vipi, Mahitaji ya mwanamke yako vipi? Yeye ndio mwenye haki ya kufanya hivyo. Ikiwa yeye kapasisha akaona hivyo, na hili hakulipasisha tu kwa wanadamu, amelipasisha kwa viumbe wote. Ndivyo hivi inavyokuwa. Lakini kwa bahati mbaya sana tunashuhudia msigano ambao hauna sababu, msigano ambao haukujengwa kitaaluma, kutaka kuonyesha hadhi ya mwanamke ni kubwa na kuonyesha mwanamke ananyimwa hadhi yake katika Uislamu. Ukweli ni kwamba mwanamke katika Uislamu ndiye ana hadhi kubwa zaidi, na nje ya Uislamu mwanamke hawezi kupata nafasi nyingine yoyote kuliko hiyo ambayo anaweza kuipata katika Uislamu, kwa sababu haki zake zimetamkwa kisheria. Haki zake zimetamkwa kisheria na zimedhibitiwa, na mwanamume kwa kiwango kikubwa sana ametakiwa na Uislamu kuhakikisha amesimamia majukumu yake muhimu yanayomhusu mwanamke.